Kwenye mtandao kama ni application ya aina fulani ikiwaambia end to end encryption, lakini lazima uangalie kama application unayoitumia inaitwa WhatsApp, lakini kuna mtu mwingine ana kitu kinaitwa WhatsApp GB au na nini, na bado anaendelea kuchati na wewe. Ikikwambia end to end, naomba usijidanganye, it's not end to end encryption. Kwa hiyo ukifuta haijafutika. Samahani, simaanishi WhatsApp sio salama, utajiongeza. Lakini kama unatumia application inaitwa Telegram na kuna application nyingine mtu anatumia kuchati na wewe na bado mnaendelea kuchati, kwa mantiki hiyo application unayoitumia na yule anayoitumia katikati hakuna usalama wa aina yoyote. Sijui kama naeleweka. Pale ambapo nakwambia message unayofuta imefutika kwako na kwa yule mwingine imefutika kwa sababu natumia application aina moja. Na hicho ndio kilichotokea kwa X. Ni wazi walioshambuliwa hawakushambuliwa kupitia X yenyewe moja kwa moja. Walishambuliwa kupitia third party application, kwa sababu haiwezekani mtu mmoja akapata password ya watu wote na anatuma ujumbe unafanana.
Wote, yes.
Sijui kama naeleweka. Ni the same applies kwa Apple utapokuwa unatumia let's say WhatsApp, Telegram au Instagram ukiwa unatumia third party app. Kwa sababu kuna watu wengine wanatumia Instagram lakini wanatumia app nyingine kuchat na wewe. Usije ukaziamini zile DM ukadhani uko salama. Niliwahi kuongea nikiwa kituo kingine kwamba DM za Instagram, kila unachokiandika kule uwe tayari kwamba kikienda public unaweza kuki-own, kwa sababu hata kama utafuta haijaondoka.
DM za Instagram. Oscar, umesikia?
Imeondoka kwako lakini kwa mtu mwingine ipo.
Basi siku za kuzalilika nadhani ziko mbeleni.
Jana na leo. Jana na leo.